Usiwakasirikie hao. Hivyo hivyo vile Belteshaza alivyokuwa ameshazoea kufanya makosa, kufanya dhambi na kufanya mambo mpaka akafikia kiburi chake kamwonyesha kufanya karamu na vyombo vya nyumba ya Bwana. Hivyo ndivyo nakwambia kwamba usiwakasirikie hao wanaofanya makosa na wanaofanya chukizo katika nyumba ya Bwana, maana mambo hayo wanaoyatenda yamehesabiwa, mambo yao yamehesabiwa katika maisha yao, jinsi vile wanavyofanya maovu. Maana hata wengine wamesha fikia kiasi ya kwamba hata wanapofanya makosa hawaoni kwamba ni kitu cha kuwashitua katika nyumba ya Bwana. Wengine wanafanya mambo ya kushtua sana katika nyumba ya Bwana. Wengine ni wachawi wameingia katika nyumba ya Bwana. Wengine ni wafunga majini wameingia katika nyumba ya Bwana, na wanaona kwao ni kawaida tu kuja kuabudu katika nyumba ya Bwana, na wanajua wanafanya chukizo mbele za Mungu. Hivyo ndivyo Belteshaza alikuwa ameshafikia kiasi hicho ya kwamba anaona vyombo vya nyumba ya Bwana haviwezi kuleta madhara yoyote katika maisha yake, na akazichukua kwa kuwa alikuwa na mamlaka, na akafanya karamu na vyombo vya nyumba ya Bwana katika karamu zake. Na ndipo akaona hicho kiganja ambacho kilichoandika pale ukutani, Mene Mene, Tekeli na Peresi. Na ndipo Danieli akaweza kuleta huu ufunuo, akasema kwamba hii maneno inamaanisha kwamba Mene Mene, ufalme wake umehesabiwa. Tekeli inamaanisha kwamba hata huo ufalme umeonekana umepungua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ile Peresi ikamaanisha kwamba hata ule ufalme bado umeshafanya nini? Umeshagawanyika. Bwana Yesu asifiwe. Already yale mambo watu wanaofanya wakiwa wameshazoea kufanya dhambi na chukizo mbele za Mungu katika nyumba ya Bwana, usiyakasirikie, usiyakasirikie. Kunaye Mungu ambaye anawaona, Mungu ambaye amehesabu haya mambo, na isiweze kukukasirisha, kwa kuwa wameshahesabiwa maovu wanaotenda na wameshaonekana kwamba wamepungua, na already mahali pao katika nyumba ya Bwana hapapo. Na ndipo tunaona katika kitabu cha Zaburi 27 inasema kwamba usiwakasirishie hao watenda dhambi, maana utatafuta mahali pao na utapakosa. Hivyo ndivyo ilikuwa mambo ya Belteshaza mfalme. Wakati maovu yake ilifika mahali ufalme wake ukahesabiwa na ukaweza kuonekana umepungua na ukaweza kuonekana hata hauna na umeshagawanyishwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mambo ya watu ambao wanafanya makosa yasiweze kukukasirisha, wanaofanya chukizo katika nyumba ya Bwana na wanaoona kwamba hakuna Mungu wasiweze kukukasirisha kwa ajili ya matendo wanaoyatenda katika maisha yao, lakini ujue kwamba mambo hayo wanayoyatenda yamehesabiwa, yamehesabiwa na Mungu, maana Mungu anahesabu kila matendo ambayo mwanadamu anatenda.
Amen.
Ukisoma katika kitabu cha Mhubiri 12 malizia inasema kwamba Mungu anaangalia kila kitu na ameandika kila kitu, iwe ni jambo nzuri ama iwe ni jambo mbaya. Hivyo basi ndio alikuwa ameona hata ufalme wa Belteshaza, aliweza kuona jinsi vile amesha kuwa kiongozi mfalme katika Babeli, na akaona kwamba yale anayoyatenda ni chukizo mbele zake, mpaka akafikia mahali akachukua vyombo vya nyumba ya Bwana na kuweza kuvifanyia karamu yake na pasipo kumpa Mungu heshima. Hivyo ndivyo wapumbavu wa siku za leo ambao wanafanya mambo ya chukizo mbele za Mungu, ambao wanaona kwamba hakuna Mungu, na mambo yale wanayoyatenda wanayatenda nje, na pia wameingia ndani ya kanisa.
Na kufanya chukizo ndani ya kanisa. Na haya ndiyo Mungu anasema hata siku ya leo kwamba wasikukasirishe hao ambao wanatenda maovu, na wakiwa katika nyumba ya Mungu wanafanya chukizo, usiwakasirikie, maana mambo yao yanaonekana, na utatafuta mahali pao na utapakosa. Maana ni kama hivyo hivyo Belteshaza alivyoandikiwa na kiganja cha Mungu, Mene Mene Tekeli na Perezi, kwamba ufalme wake umekwisha hesabiwa na umeweza kuwekwa kwa kipimo na ukaonekana umepungua na ukaweza kuwa umeisha hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo hata wanaofanya dhambi wasikukasirishe, maana mambo yao yako katika darubini ya Mungu, wameshahesabiwa mambo wanayoyatenda, na mizani imewekwa kwa ajili ya yale mambo hao watu wanafanya chukizo mbele ya Mungu, wamewekwa katika mizani, na tena mahali pa utapaangalia na utapaona. Bwana Yesu asifiwe. Na pia kumbuka kwamba neno la Mungu katika kitabu cha Wakorintho inasema kwamba mwili wako ni hekalu ya Roho Mtakatifu. Na watu wengi wamechafua miili yao na kuona kwamba ni kama property yao, ni kama maisha yao. Yaani mwili wako umeuchafua kiasi ya kwamba unaona kwamba ni kitu ya, yani ni kitu yako, ni property yako. Lakini jua kwamba mwili wako ni hekalu la Bwana. Wakati unaochafua na vileo, wakati unaochafua na uzinzi, usherati, jua kwamba mwili wako ni hekalu la Bwana. Usicheke Mfalme Belteshaza ambaye alichukua vyombo vya nyumba ya Bwana na kuvifanyia karamu zake. Hivyo ndivyo hata mwili wako ni hekalu la Bwana, na wakati unaochafua, jua kwamba unachafua hekalu la Bwana, na kwamba jua kwamba matendo haya yako yamehesabiwa na pia yamewekwa kwa mizani, na wakati ambapo utafika utajua kwamba mali pako hapako tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mene Mene, Tekeli na Perezi inamaanisha kwamba
Vicky.
ilimaanisha kwamba ufalme wa Belteshaza umehesabiwa na umewekwa kwa mizani na ukaonekana umepungua na kwamba hata umeisha. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo basi tazama mambo yale unayoyatenda na unayoyatenda katika kanisa, na unapoona kwamba hakuna Mungu, unafanya kila chukizo ukiona kwamba hakuna haja ya kukaa maisha ya kumcha Mungu, na kwamba akili yako imekudanganya kwamba. Na katika kitabu cha Yeremia 17 mstari wa 9 unasema kwamba jua kwamba moyo ni mdanganyifu na hakuna awezaye kujua. Wewe umedanganywa na moyo wako kwamba umedanganywa na moyo wako na ukawekwa ufumbavu na akili zako kwamba hakuna Mungu. Yale unayoyatenda ni chukizo mbele za Mungu. Yale unayoyatenda katika mwili wako ambao ni hekalu la Bwana ni chukizo mbele za Mungu. Unapoingia katika nyumba ya Bwana unafanya chukizo mbele za Bwana, maana wakati unapoingia katika nyumba ya Bwana, yale unayoyatenda si mambo ya kumpa Mungu heshima zake. Wakati huu watu wanaweza kuona kwamba neno hili la na kama ili jambo la Belteshaza haliwezi hafurahi katika maisha yetu, ama si mfano katika maisha yetu, lakini mfano mwema. Yeye alifika, kiburi chake kikamuonyesha kwamba anafaa kuchukua vyombo vya nyumba ya Bwana na kufanya karamu zake. Hivyo ndivyo tunavyofanya sisi hata siku hizi katika nyumba ya Bwana. Tumekuwa wapumbavu kwamba tunaona kwamba Mungu hayupo na tunafanya kila sarakasi zote katika nyumba ya Bwana. Pia katika miili yetu ambayo ni hekalu ya Bwana, tumefanyia sarakasi miili yetu na kuona kwamba ni kama property zetu ama ni kama vitu vyetu, yaani mwili wangu ni kama tu kitu yangu. Hivyo Mchana na kuvilewesha miili yetu. Tunafanya kila uzizi usiku na mchana na kuona kwamba miili yetu ni kama mali yetu wenyewe.
Angalia huko. Kuangalia kidogo.
Tujue kwamba miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu.
Tunataka kufanya.
Miili yetu ni mali ya Mungu, na tunafaa kuweka miili yetu safi, kwa maana miili yetu ni hekalu la Bwana.
Wow.
Na Belteshaza mahali alipopika na kiburi chake na kuchukua vyombo vya nyumba ya Bwana na kufanyia karamu zake, hivyo ndivyo hata sisi tunavyofanya, na tujue kwamba haya tunayoyatenda yamehesabiwa ni mene mene tekeli na peresi. Tunaona maisha yetu yameshafika mwisho, kwa maana yale tunayoyatenda ni kama vile tu Belteshaza alivyofanya na vyombo vya nyumba ya Bwana. Kwa hivyo tusiwakasirikie hao wanaotenda maovu, maana haya mambo anayoyatenda yamehesabiwa na Mungu, yameweza kufika kuonekana, yamewekwa kwa kipimo, na hivyo ndivyo hata matendo tunayoyatenda yamehesabiwa na Mungu,
Asante kwa
yamehesabiwa na Mungu, yamewekwa kwa kipimo, kwa mizani, na yanaonekana jinsi yanavyoendelea. Na ndivyo nakwambia, usimkasirikie anayetenda maovu, kwa maana ako katika hesabu ya Mungu, na pia mambo yake yamewekwa kwa mizani, na utaangalia mahali pake na utapaona.
Jioni.
Bwana Yesu asifiwe. Ni katika kitabu kile cha Zaburi 37 inasema hivyo, usimkasirikie anayetenda dhambi, usimkasirikie anayetenda dhambi, usimkasirikie mpumbavu ambaye anaona kwamba hakuna Mungu.
Kama penzi Karabia
Mambo yake yamehesabiwa, mambo yake yamewekwa kwa mizani, mambo yake yanajulikana na Mungu jinsi vile yanavyoendelea. Kwa hivyo nasema kwamba sisi ambao tuko ndani ya kanisa tujue kwamba Mungu anatuona, na hata walio nje Mungu anawaona jinsi vile wanavyofanya mambo.
Kiangalia, angalia, kiangalia,
Kwa hivyo usiwakasirikie.
macho.
Wengi wameshaweka kwamba hakuna Mungu, na ndivyo unaona mambo wanayoyafanya, na zaidi ya yote wameingia hata katika kanisa, wanafanya mambo ya chukizo mbele za Mungu.
Kila shatokana. Macho
Wewe ukiona mtu simkasirikie, kesho yake nione kwamba hauendi kanisa, unasema hayo kanisa wale wanaoongoza ni wazizi, ni washerati. Jua kwamba kama vile Belteshaza alionekana na Mungu, hivyo ndivyo darubini ya Mungu inaona kila kitu ndani na nje ya kanisa na wale wote ambao wako katika kanisa. Wewe ambaye unaingia katika kanisa na unachukizwa na washiriki, jua kwamba kila mtu aliye katika kanisa Mungu anamuona na amehesabu yale matendo anayoyatenda na ameyaweka kwa mizani na anajua mwisho wa kila mtu.
Cha kurarua. Naka kwa mapua kwa mdomo.
Bwana Yesu asifiwe. Na anajua mwisho wa kila jambo ambalo linalotendeka.
Ana yule
Kwa maana najua kwamba siku za leo ni wengi sana, hata wameharibu mili yao, wameharibu akili zao na mawazo maovu juu ya watu wengine, wakisema mbona fulani anafanya hivi na anaendelea kuenda kanisa, mbona fulani anaenda kanisa na mambo anayoendeleza ni chukizo mbele ya Mungu. Jua kwamba kunaye huyu mfalme ambaye alikuwa ameshazoea kutenda maovu na alichukua vyombo vya nyumba ya Bwana na akafanya karamu nayo mpaka Mungu akaweza kuandika katika ukuta akasema mene mene tekeli na peresi, maanisha kwamba huo ufalme wake ulikuwa umehesabiwa na Mungu na ulikuwa umewekwa katika mizani, na hivyo kuendelea kwake kulikuwa kumeisha. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo matendo yako na matendo yangu yalivyo mbele za Mungu, kwamba Mungu anayajua, Mungu ameyapima, Mungu anayaelewa kwamba wewe unastahili kuendelea na ama unastahili kuisha. Hivyo ndivyo nasema siku ya leo Kwamba Mene Mene Tekeli na Peresi inamaanisha kwamba ufalme ulikuwa umehesabiwa wa Belteshaza, ulikuwa umewekwa katika mizani na hakika ulikuwa umeshaisha hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati alipokuwa anatenda maovu, alikuwa anaona kwamba ni mambo ya kuzoea hivyo. Hata sisi tumeona hivyo, na watu katika kanisa wameingia wanafanya hivyo, lakini jua kwamba kunaye Mungu ambaye anaona kila kitu. Wewe mawazo yako ya kudanganya kwamba hakuna mtu anayekuona, hakuna Mungu anayeishi, ya kudanganya hivi. Maana nimesema kwamba katika kitabu cha Yeremia 17 mstari wa 9 unasema kwamba moyo ni mdanganyifu kuliko vitu vyote na hakuna awezaye kujua. Mungu ndiye anayejua. Bwana Yesu asifiwe. Moyo wako kudanganye, endelea kufanya makosa, na ikiwa unaona watu wanafanya dhambi katika kanisa, usiwakasirikie. Mungu yupo anaowaona kama vile alivyomuona Belteshaza, na akasema kwamba mimi Mungu nimemuona Belteshaza, nimehesabu ufalme wake, nimeweka kwa mizani, nimejua kwamba hata umeisha. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo basi tukae imara kwa Mungu, tukijua kwamba kunaye Mungu anaona matendo yetu na anaiweka kwa na anaihesabu na anaiweka kwa mizani. Usiwakasirikie hawa ambao wamezoea kutenda dhambi na wanaingia katika nyumba ya Bwana na wanafanya jinsi wanavyotaka katika nyumba ya Bwana. Usiwakasirikie, waendelea kuabudu Mungu ukijua kwamba hata matendo yako yamehesabiwa na Mungu, yamewekwa katika mizani, na anajua kwamba unafaa kuendelea ama hufai kuendelea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sisi tusiwakasirikie hawa ambao wanafanya chukizo mbele za Mungu, maana matendo yao yamewekwa katika mizani, yamehesabiwa na yamewekwa katika mizani na yanajulikana na Mungu. Ndipo mtumishi wa Mungu Daudi akaimba wimbo wa Zaburi wa kwanza akasema, maana Mungu anajua njia ya wenye haki, lakini njia ya wenye dhambi itapotea. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo ndivyo ilivyokuwa siku zake Belteshaza. Mambo aliyokuwa anayatenda ya chukizo mbele ya Mungu yalifika mwisho, na Mungu akayahesabu na akahesabu hiyo ufalme wake, na akajua kwamba, na akaweka katika mizani, na akajua kwamba ni ufalme ambao umeshaisha. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo nasema kwamba wewe ambaye unaenda katika njia za Bwana, endelea na kuenda katika njia za Bwana, maana Mungu anajua njia za wenye haki, lakini njia za wenye dhambi zitapotea kama vile ufalme wa Belteshaza ulipotea. Bwana Yesu asifiwe. Na ndivyo nasema kwamba kutoka leo, ikiwa roho yako ilikuwa inaumia kwa wale ambao wanatenda dhambi wakiwa katika nyumba ya Bwana na wanatenda chukizo mbele za Mungu wakiwa katika nyumba za Bwana, usiwakasirikie, usiwakasirikie hao. Na ndivyo mtumishi wa Mungu anaimba wimbo wa Zaburi 37 na akasema kwamba usiwakasirikie watendao maovu, maana utatafuta mahali pao lakini hautapaona tena. Maana ni kama tu Belteshaza wakati alipoingiwa na kiburi na kuchukua vyombo vya nyumba ya Bwana na kufanya karamu nayo, alifika mahali Mungu akaweza kuona kwamba huu ufalme nimeuhesabu na nimepata na nimepima kwa mizani na nimepata umeisha. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo ilivyo. Wewe mwenye haki wa Bwana, simama katika pengo, usikasirikie wenye dhambi wanaoingia katika kanisa na wanafanya kila chukizo mbele ya Mungu. Endelea katika utakatifu wa Mungu, endelea kujiunganisha na Mungu, maana Mungu anajua njia za wenye haki, lakini njia za wenye dhambi zitapotea. Na ndivyo ulienda hivyo, ufalme wa Belteshaza ukaisha hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Hivyo ndivyo nasema kwamba wewe uliye katika kanisa na unayesikia neno la Bwana siku ya leo, jua kwamba wewe ni yako na Mungu. Tenda yaliyo mema, maana matendo yako yamehesabiwa na Mungu na ameyaweka kwa mizani siku baada ya ile nyingine. Na ikiwa wewe ni mwenye haki, njia yako anaijua, lakini njia ya wenye dhambi itapotea. Bwana Yesu asifiwe. Na ndivyo ulikuwa mfalme wa Belteshaza, uliisha tu hivyo. Wakati alipoona kiganja kimeandika ukutani, mene mene, Tekeli na Peresi. Na Danieli akakuja akatafsiri yale maneno akasema, mene mene inamaanisha kwamba ufalme wako wewe mfalme umehesabiwa. Tekeli inamaanisha kwamba umewekwa kwa mizani na umeonekana umeisha. Na Peresi inasema kwamba umeshagawanyishwa, kwa hivyo wewe si mfalme tena. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anajua njia za wenye haki, lakini njia za wenye dhambi zitapotea. Bwana Yesu asifiwe. Na ndipo nasema kwamba wewe endelea na kutenda mema, usiwakasirikie hao ambao wanatenda maovu, hao ambao wanafukuza watu kama katika makanisa wakisema kwamba kanisa zimeisha, hao ambao wanasema kwamba hakuna kuendelea, wao si Mungu, maana kunaye Mungu ambaye aliandika wakati wa mfalme Belteshaza, mene mene, Tekeli na Peresi, akamaanisha ufalme wa Belteshaza umehesabiwa, umewekwa kwa kipimo na mwishowe umejulikana kwamba umeshapungua na umeshagawanyika. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo basi nikimalizia nasema kwamba usiwakasirikie hawa ambao wanatenda maovu na wasikufanye safari yako na Mungu ikatike, lakini endelea kufanya yale yanayofaa mbele za Mungu, maana Mungu ndiye huhesabu kazi za kila mmoja, na anajua kwamba, na anasema kwamba anajua njia za wenye haki, lakini njia za wenye dhambi zitapotea, kama vile ufalume wa Belteshaza uliweza kuisha hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Wakati alipoingiwa na kiburi, ni wengi ambao wameingiwa na kiburi katika nyumba ya Bwana. Usiwakasirikie, usione haya matendo wanaotenda maovu, maana Mungu ameyahesabu matendo yao na anajua mwisho wao. Hivyo basi Mungu atubariki kanisa na tuzidi kumwamini Mungu na tusiwakasirikie wanaotenda dhambi, kwa maana Mungu anajua kila kitu na anajua mwisho wao. Tuombeni. Mwenyezi Mungu Baba, ni asante kwa ajili ya neno lako Baba, ambalo Roho Mtakatifu akazidi kuwa na msikilizaji mtoto wako Baba, na akazidi kufunua neno lako siku baada ya ile lingine na kufanya liwe la msaada kila wakati, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba, amen.
Amen.